Shalom. Kitabu cha Nahumu mlango wa kwanza mstari wa 9, maandiko anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso yatainuka mara ya pili. Mungu anaendelea kusema na wewe leo kwa habari ya mawazo yako. Vita kubwa ambayo mwanadamu yuko nayo ni vita ya kifikra, na adui anashambulia sana fikra za mtu. Kwa hiyo anamletea ushuhuda wa mambo mabaya, hasara, ugumu wa maisha. Na unaweza kupata taarifa za mapito magumu ambayo watu wanapitia kwenye familia zao. Lengo la kila taarifa ngumu na kila habari mbaya ni kumdhoofisha mtu kimtazamo, kimawazo, mahali ambapo ndiko imani inazaliwa. Kwa maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ili mtu aamini anahitaji kuwa feded na taarifa nzuri za kumfanya aamini. Ndio tafsiri ya neno Injili, good news, ni habari njema kwa kila aaminie. Sasa kinyume chake, kadhalika imani juu ya ufalme wa giza, juu ya nguvu za shetani, juu ya hofu ya kushindwa na kukata tamaa, hiyo imani nayo pia huwa inazaliwa kwa taarifa. Unaambiwa leo kimepanda hichi, leo kimekuwa hichi, leo kimekuwa vile, leo huyu kafa, leo. Kwa unapopata mataarifa mabaya mabaya, inazaliwa imani mbaya juu yako. Hapa Mungu alitaka kuwaaminisha Waisraeli ya kwamba anataka kukomesha mateso na utumwa kwao, lakini anakabiliwa na vikwazo vya fikra zao. Wao hawauoni ukuu wa Mungu katikati ya mapito wanayopitia, badala yake wanaona ukubwa wa matatizo yao na maadui zao. Kwa Mungu anapotaka kuwakomboa na kuwatoa kwenye mateso, anaanza kwanza ukombozi wa kifikra. Ndivyo alivyofanya kwa kumtuma Yesu. Yesu alikuja akihubiri. Akihubiri nini? Habari njema. Kwa hiyo Yesu alikuja akisema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini mahubiri kwanza? Ili kuandaa watu kifikra kwanza kabla hawajapelekwa kwenye target. Yaani mtu huwezi kumuokoa mtu ukamsaidia akasaidika kama usiposhughulika kwanza na mtazamo wake juu ya hali anayopitia. Ndio maana ya counseling na vitu kama hivyo, kwamba kuna saa daktari anagundua kwamba huyu mtu kuumwa kwake tu ni mawazo. Au rafiki yangu, unawaza nini juu ya Bwana unapotafakari hali yako ya kiuchumi? Unawaza nini juu ya Bwana unapotafakari kwa habari ya maneno madaktari waliokuambia juu ya afya yako? Unawaza nini juu ya Bwana unapojitafakari na kujitathmini? Unapotafakari vita unayokutana nayo kwenye ulimwengu wa roho, unawaza nini juu ya Bwana? Ni ahadi ya Mungu kwamba anataka kuyakomesha mateso yasiinuke tena, lakini anataka uanze kuumba imani ndani yako, uanze kuwaza ushindi, uanze kuwaza utukufu, uanze kuwaza baraka, uanze kuwaza mambo mema, uone Mungu ya kwamba anaenda kukutoa hapo, ili kupitia mawazo yako yakawe ni lango la Bwana kujitukuza kwenye hali ambayo uko nayo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Embu usijione maskini, anza kuwaza kama tajiri. Usijione mtu wa kuonewa, anza kuwaza katika viwango vya utukufu wa Kristo. Mungu akubariki, uwe na mawazo ya ushindi ambayo yatamfanya Mungu apate wepesi kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine ya ushindi katika maisha yako. Amen.